واغتسل وادع صدقا وامتثل، روها تلك العروق عل حزنا يضمحل. إيه يا روح اسكبي زمزما في كل.
ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. عباد الله، baada ya kumhimidi Allah jalla jalaluhu na kumtakia rahma kipenzi chetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, faya ibadallah, amma mawduu khutbatina alyawm, amma somo la khutba yetu ya leo kwa hizi madakika tulizokuwa nazo, topic tutakuwa tunazungumzia al-adabu al-istidhan, adabu namna gani Muislamu anahitaji istidhan, ama ni vipi Muislamu anahitaji udharura wa kutaka idhini kuingia kwa wenyewe. I'lam anna Allah tabaraka wa ta'ala, jueni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ja'ala albuyuta sakanan li ahliha, ameijalia hizi nyumba tunazoishi ni sehemu za utulivu kwa wanadamu. Watartaju ajsadahum, na nyumba hizi tulizokuwa ndani yake, nyumba tunazoishi ndani yake ni sehemu za watu kuzificha siri zao. Allah ameijalia katika hikma yake kwamba mtu anapojenga nyumba yake awe anaijenga kwa sababu ya utulivu, pale atakapokuwa na familia yake au yeye mwenyewe, nyumba ile anaijenga kwa makusudio ya yeye anapotoka Kazini kwake awe anatuliza katika nyumba ile. Na vile vile hikma ya Allah ni kwamba ameiweka nyumba ambazo sisi tunazoishi ndani yake ni sehemu pa kufichia siri zetu. Walidhan wayamanu fiha ala awratihim yanbaghi an tuftahama hadhihi albayut. Na kwa hikma ya Allah kuweka hizi nyumba ziwe ni sehemu za kufichia siri zetu, ziwe ni sehemu za kuficha uchi zetu, nyumba ziwe ni sehemu za kuwa sisi tutulizane katika majumba yale. Kwa hivyo nyumba hizi Allah akaziwekea sheria. Nyumba ina sheria zake. Allah ameziweka sheria, ikawa ni faradhi kila mu'min aweze kujua sheria za nyumbani. Ikiwa wewe ni mu'min umejua sheria za Uislamu, lazima na pia ujue sheria za manyumbani. Qala Allah tabaraka wa taala, sheria hizi Allah ameziweka katika Qur'an. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'dhinu wa tusallimu ala ahliha dhalika khairun lakum la'allakum tadhakkarun. Allah ameweka sheria katika nyumba. Rabbana alipotuumba sisi akawa ameweka sheria za kila kitu katika Qur'an. Kwa hivyo sheria ya nyumba, Allah anasema enyi mlioamini, mnapotaka kuingia kwa nyumba za zenu au nyumba za wenzi wenu au nyumba za wenzi wao wenzio, qal hatta tastadhinu, usiingie kwa nyumba ile mpaka utake ruhusa. La tadkhulu buyutan, msiingie katika majumba, nyumba zenu au nyumba za wenzi wenu, hatta tastadhinu, mpaka mpate idhini, ruhusa ya kuingia katika majumba yale. Baada ya kupewa ruhusa, sheria ya pili, watusallimu ala ahliha. Vile vile sheria ya pili, baada ya istidhan, baada ya kutaka ruhusa, Allah subhanahu wa ta'ala kawaambia waumini wasalimiane. Hii ni sheria ya dini. Dini hii si kama dini ambazo zimepita. Dini ya Uislamu ni dini ambayo ina sheria yake, sheria ambayo itakapowaweka watu katika adabu iliyokuwa sawa, sheria ambayo imewaweka watu katika hali nzuri. Sheria za dini za Kiislamu ni miongoni mwa sheria ambazo zina utulivu. Kwa hivyo Allah kaweka sheria hizi za nyumbani. Moja katika masiku, mbedui mmoja alikuja kwa Sayyiduna Umar, amekuja akawaambia, ya Umar, ewe Umar, laqad allamakum nabiyukum kulla shay'in hatta alqiraa, hivi nyinyi katika dini yenu mtume wenu amewafunza kila kitu mpaka katika kuingia choo. Maanake sisi Waislamu tuna hadi sheria ya kuingia msalani. Mtu anapoingia msalani anaanza kwa mguu wake wa kushoto, kisha anatoa dua, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Hii ni dua. Kwa hivyo huyu mbedui Myahudi anamuuliza, ya Umar, laqad allamakum nabiyukum kulla shari'atin hatta alqiraa, hivi nyinyi katika dini yenu hakuna kilichoachwa katika dini yenu hadi kuingia msalani? Sasa Allah anatoa sheria, na hii ni sheria ya Allah. Allah anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, mtakapokuwa mnaingia nyumbani mwa watu basi takeni idhini. Kwa nini? Qala Allah tabaraka wa taala, kwa sababu manyumba hizi ni sehemu za watu kufichia siri zao. Nyumba hizi ni sehemu za watu Uchi zao. Nyumba ni sehemu za watu kuweka mikutano zao. Nyumba ni sehemu za mke na mume kuweka sheria zao. Kwa hivyo wewe utakapokwenda sehemu ambazo sio sehemu yako, basi unastahili kubisha na kutaka idhini. Utakapoambiwa rudi, basi una haki ya kurudi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hizi topic ambazo kwamba tunaziweka tukawa tunazizungumzia, watu wanaziona ni kwamba ni topic basic, kwamba mtu anazungumzia masaili ya kutaka idhini kwa watu, wakati siku hizi mambo yamekwenda zama, tunaishi tunavyotaka. Hatuwezi kuishi tunavyotaka, tunaishi kulingana na sunna, tunaishi kulingana na sheria. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, ma farratna fil kitabi min shay'in, sisi mimi Allah sikuwaachia Waislamu kitu chochote isipokuwa nimewawekea wazi wasije wakagongana. Kwa hivi allamana nabiyana Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, katika swala la kubisha mlango, katika swala la kutaka idhini, katika swala la kuingia kwa watu kutaka idhini, jambo hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam katufundisha. Anasema Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waqad allamana nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam kayfiyat al-istidhan. Anasema Nabii Muhammad li Rabi' ibn Hirash, anasema siku moja bwana mmoja aliingia kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yule bwana akaingia kwa fujo bila ya idhini, akawa anamuita Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa majina. Ameingia nyumbani hiyo, alipoingia katika nyumba hiyo akaingia bila idhini, na huku akimtaja kwa sauti, Muhammad, ya Muhammad. Basi Nabii Muhammad akamtuma sahaba mmoja anaitwa Rabi' bin Hirash, akamwambia, naondoka ya Rabi', nenda ukamfundishe namna gani ya kutaka idhini katika majumba za watu. Akhrij ya Rabi' ila hadha fa'allimhu al-istidhan, nenda Rabi' kwa huyu bwana ambaye ananitaja nyuma, ananitaja nje kwa majina yangu, ondoka ukamfunze namna ya kusalimiana na namna ya kutaka istidhan. Ndugu zangu wote imani, jambo hili la istidhan, la kutaka ruhusa kwa majumba za watu, la kutaka ruhusa kwa nyumba zetu, hii ni sunna iliyoachwa, sunna iliyogurwa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema miongoni mwa adabu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema miongoni mwa adabu za kuingia majumbani mwa watu ni kubisha, ni mtu kutoa salamu, kabla ya kutoa salamu awe anabisha. Nabii Muhammadin anasema al-istidhanu thalatha, al-istidhan, kutaka idhini au kubisha ni mara tatu. Na Mtume alipoulizwa hikma ya kubisha ni nini, akasema al-istidhan, kwa hakika Allah ameweka jambo hili la kubisha, jambo hili la kutaka ruhusa, lighadhi albasar, kufunika macho, ili mtu aweze kuweka jicho lake kwa mu'min, asije akaona katika jambo asilolipenda, asije akaingia kwa watu akawa macho yake yako juu juu, anaangalia sehemu za watu au majumbani mwa watu. Hii imewekwa makhsus kwa mu'min awe na tarbia na adabu. Anasema wa min al-istidhan, Allah anasema ndani ya Qur'an, la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum, enyi Waislamu, msiingie, msithubutu kuingia katika majumba zisizokuwa zenu mpaka mtake istidhan, mpaka muitake ruhusa. Dhalika khair, kufanya hivyo ni bora. Hii ni hikma ya Allah. Huwezi kujua mtu pengine ana mambo yake, ana stress zake nyumbani kwake, hata kama ana madeni yako, Hauna ruhusa ya kuingia kwa nyumba ya mtu kuanza kumvuruga, pengine ana mikutano au pengine ana shughuli zake za kazi. Hikma ya mu'min, na Allah anapozungumzia mu'min, mu'min maana yake ni mtu anayemwamini Allah na siku ya Kiyama. Mu'min ni mtu ambaye anakuja sehemu za ibada kwa utulivu. Mu'min ni mtu ambaye ya'lamu al-ghaib. Aya Allah subhanahu wa ta'ala anasema alladhina yu'minuna bilghaib. Mu'min owazoli yoyote abgamin ma yawm alqiyama ka rabbana kijasa duo umri to huyo ni mu'min. Lakini leo sisi tumeiacha dini ya Allah. Sisi tumewekwa, sisi ni watu ambao tunaijua Qur'an, tunaijua na Sunna, tunajua sheria ya Allah, tukawacha dini yetu nyuma, tukaweka maslahi mbele. Allah anatoa onyo kwa watu wanaochezea dini ya Allah, watu wanaoadhiniwa. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salah min yawmil jum'a fas'au ila dhikrillah. Allah anasema Khaliq, Allah aliyekuumba wewe mpaka unahesabu ndevu zako, akakutoa katika tumbo ya mama yako, leo unachezea dini ya Allah. Allah anasema enyi mlioamini, hii ni sheria yangu ya Jumaa. Kidazul maala makalamata Jumaa tagija fi Jumaa wakati yabtazu tagala ma rabbuna. Hii ni kucheza na Allah. Yom kam rabbana lisheta lagadi sawele tazul kabir. Leo Allah amekutoa, ulikuwa mdogo, mambo mangapi umeyapitia? Una haki tafuma haki taabudu rabbana, una haki ya kumwabudu Allah. Leo unafanya istihzaa, lakini kuna siku istihzaa yako itakwisha, istihzaa yetu itakwisha. Kuna siku Allah atatukamata, siku ya kufa kwetu ndio tutasema laula akhartani, Allah ungeniongezea masiku tu, kana raseli kanaja na rabbana. Leo tunafanya mchezo, mi bado ni kijana, hata nikifanya mchezo na dini, dini haichezewi. Dini ndiyo rasilimali ya mwanadamu, dini ndiyo rasilimali ya Muislamu. Pesa unaweza ukachezea ikarudi, dini haichezewi. Allah anasema ya ayyuhalladhina, enyi mlioamini, idha nudiya lis-salah, itakapoadhiniwa wakati wa sala ya Jumaa, ndiyo siku zenu tukufu, ndiyo siku zenu tukufu. Lakini leo tunachezea. Allah anasema wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum. Allah anasema, anatoa sheria yake kali, ikiwa watu watachezea dini yangu, wa in tatawallaw, waulize Morocco, waulize Libya, wa in tatawallaw, na kama watu watachezea dini yangu. Mtu anataka kuja ibada wakati anapotaka yeye, sheria zimewekwa, wakati Allah anamlisha vizuri, anaishi vizuri, lakini ikija masala ya Allah anamweka mgogongo. Mwambie wa in tatawallaw, ikiwa watachezea dini ya Allah, yastabdil qauman ghayrakum, watakufa wote. Yastabdil ghayrakum, wastabdil qauman ghayrakum, watakuja kuondoka moja kwa moja. Allah atabadilisha wale Wakristo tuliowadharau, watakuja wasilimu wakuu Waislamu, waende garaya, wakuje wasimame juu ya mimbar ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yastabdil qauman ghayrakum. Leo tunachezea dini ya Allah. Allah anasema tatawallaw, mtawaondosha. Thumma la yakunu amthalakum, hao watakaosilimu hawatakuwa kama sisi tuliozaliwa katika dini. Alab masoko alkulu fi dunya de, lakini mata alab madini taki. Chezea vitu vyote katika dunia, lakini usichezee dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hata usalli hata usisalli hata usalli hata usisalli, Allah subhanahu wa ta'ala atabakia kuwa Allah. Kwa nini tunasali? Kwa nini tunasali? Tunasali kwa sababu Allah tusamee mizigo zetu za dhambi siku tukifa. Allah kwa huruma yake, hizi ibada unayokuja saa 6 mapema ndio zitakazokusaidia. Ibada Kuja mapema ndiyo utakuja tawassal ya Rabbi, ana kitawassal na ibadata hii yaumul jumaa. Nilikuja saa 6 mapema, nikaja nikaketi nasubiria imamu. Leo maa alasafi shadid, kinachouma na mtu mwenye ilmu, mtu ambaye anaithamini dini yake, wallahi hawezi kuacha dini yake ianguke wakati anaona. Hawezi kuja msikitini saa 7:30, hawezi, kwa sababu inamuuma thamani inayopata safu za mbele hapa. Allah, malaika wanawasamehe watu hapa katika safu ya mbele. Thawabu haionekani, thawabu, pesa zinaonekana, pesa, thawabu zinaonekana siku utakapokufa, na utakufa kweli, utakufa. Nimesimama hapa, Allah anasema inna Allah subhanahu wa ta'ala yaqul, hakika mimi Allah laysa bidhallamin lilabid, siwezi kudhulumu mtu, mimi nitakupa kilichokuwa chako. Ndugu zangu Waislamu, mpaka tumetoka katika mada ya istidhan kwa sababu inauma. Imamu amefika mapema, lakini watu wanaokuja msikitini wamechelewa. Leo ikiitishwa jihadi hatuwezi kwenda. Tuchukue thamani ya dini yetu, vijana, tuchukue thamani ya dini yetu. Usichezee kitu kingine, usichezee dini yako, kwa sababu jeneza yako siku saa yoyote inaweza ikaondoka, na watu hawataulizwa kitu kingine duniani, wataulizwa hii ibada. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, al-istidhan, jambo hili la istidhan imewekwa watu waweze kufunika macho zao. Allah anasema dhalikum khairun lakum, ikiwa mtu atakuwa na utaratibu wa kubisha mlango za watu, hii ni adabu, itakuwa ndani yake kuna thawabu na ndani yake kuna wisdom. Allah ameweka hivyo, anajua. Unaweza ukaingia kwa mtu akakutega pengine, akakwambia kulikuwa na pesa fulani, na wewe ndio uliingia kwangu, kwa nini ulifanya hivyo? Ukashikwa. Uislamu imekuja kumuokoa akili ya mwanadamu, imekuja kumuokoa mu'min. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa in lam tajidu ahadan, ikiwa mtamkosa mtu nyumbani kwa mtu, umebisha mara tatu, hodi hodi hodi, mara ya tatu ukaona hawaitikii, Allah anasema, sio mimi, Allah aliyekuumba wewe anasema fa in lam tajidu fiha ahadan, ikiwa umemkosa mtu nyumbani pale, fala tadkhuluha hatta yu'dhana lakum, usiingie katika nyumba zisizokuwa zako mpaka upewe idhini. Allah anajua hikma yake na wewe unajua hikma yake vile vile. Inawezekana yule mtu hayuko na mke wake, imma anafanya mambo yake au imma wana mkutano katika nyumba ile. Allah sema wa in qila lakum irji'u, na mkiwaambiwa rudini, matakum gen fi jua tazol, matakumbisha mara arba, rabbana abus kan akelimatakum arjakum arja, rudi. Ukiambiwa urudi, rudi. Ndugu yangu, najua nina deni yako, lakini nakuomba tafadhali, nina vurugu kidogo na mke wangu, tafadhali tu rudi tu, rudi. Allah anasema tumia akili, usitumie nguvu. Katika dini hahitaji nguvu, dini maju gudra, dini aju ilmu. Dini haihitaji nguvu, dini inahitaji elimu. Kwa hivyo Allah anasema wa in qila lakum irji'u, mkiwaambiwa mrudi, basi fanyeni kurudi. Wallahu bima ta'maluna alim, Allah ndiye ana elimu. Allah amekuumba wewe, anajua siku zako za kufa, anajua unakula aje. Huna haja ya kuiba, huna haja ya kuiba kitu cha mtu, huna haja. Mtu mu'min anajua mimi Allah amenitoa, nilikuwa nikila tumboni mwa mama yangu, leo Allah ameleta dunia hii, riziki taihifadhi. Wallahi utaishi, wallahi utaishi, utaishi bila amani. Huna haja ya kuchukua simu ya mtu, huna haja ya kuiba mali ya mtu. Wallahi tabigen fi amani, ma tabigen ma family taki, ma mali taki, ma anas taki, tamagisero kusokol tazol tagain takina alhamdulillah rabbana gitewe jinan, lakini kantasereku wallahi sana taki magura kalas tamabikala sana 40 au sana 50 sana nas gasadu dua قولوا اسم ربنا يا ربي يركت فلان يركت فلان.
Wallahi, kuwa na subra katika mali ya watu. Ukiona mtu amevaa kamisi nzuri, kanzu nzuri, shukuru na Rabbana. Ana labis jeans tangu rafu miskit, alhamdulillah. Mata seru kusoko tazol misan mira, mata soko seru kusoko tazol misan bia, mata seru kusoko tazol misan kalamata dunia yom taki kija wasul tabi mutu mutu batal misan Rabbana ukida mu'minun. Seli salataki, shukuru Rabbana, tafmajua taki, takisul rent, kamsamia, kelem alhamdulillah ya Rabbi. Atawidina na mtihani, anena kilebis gisma kwes, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Tukimalizia na khutba yetu ya istidhan, kuna tabia ambaye Allah kaweka ndani ya istidhan. Kuna wakati maalum wa kuwatembelea watu. Kuna wakati maalum wa kuwatembelea watu. Sio kila wakati unakwenda kwa mjomba yako. Ma kila wakati tagurana jinitaki, ma kila wakati tagiso ziara na akutaki. Fi wakati makhsus, wakati thalatha, Rabbana kelem. Kuna wakati aina tatu Allah ameziweka. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu. Rabbana anasema katika Qur'an, anaanza na waumini. Waumini ndio wanaweza kumtii Allah, si kwamba hawafanyi dhambi. Mu'min anafanya dhambi lakini ana regret. Mtu asiyekuwa na ilmu ya sheria ya dini anaweza kavuruga tu, anafanya dhambi yoyote mbele za watu, kisema bwanas obiso zina umagikaf. Lakini mu'min akifanya kitendo kibaya analia kwa Allah, lea na soze de. Lakini mtu wa kawaida hawezi kuthubutu kufikiria. Kwa hivyo Allah anapoanza amanu, anajua kwamba ndani ya hii dunia kuna wale wanaomwamini. Allah anasema liyasta'dhinukum alladhina, Allah anasema liyasta'dhinakum alladhina malakat aymanukum, wale wanaowamiliki katika watu wenu wanapokwenda majumbani zenu wabishe hodi. Wale watoto wenu ambao wanakaribia kubalegha, usimkubalie zaidi kuingia katika bedroom yako. Allah anakataza. Kisha anasema walladhina lam yablughu alhulum minkum thalatha, hawa watu ambao wanapewa ruhusa ya kubisha wawe wanakuja katika sehemu mara tatu, mchana wa mara tatu. Allah anasema min qabli salati al-fajr wa hina tad'una thiyabakum, mara tatu. Sheria ni mara tatu. Unakwenda kwa mtu wakati wa alfajiri. Wakati wa alfajiri wa saa ngapi? Saa 1 anaruhusiwa kwenda kwa mtu. Matarua fi jua taazol baada alfajiri, umemaliza kuswali fajiri unaenda kwa mtu, imekatazwa katika sheria. Usiende kwa nyumbani mwa mtu baada alfajiri isipokuwa kwa dharura, au mtu au pengine babako ni mgonjwa, lakini baada ya hapo unakatazwa. Kisha sema min qabli salati alfajr wa hina tad'una thiyabakum min adh-dhuhr, wakati wa dhuhur, baada salati adh-dhuhr huruhusiwi kwenda kwa mtu isipokuwa kwa dharura. Nenda ukale na utoke, kwa sababu watu wakati huo wa saa 8 ndio wanalala kailula, watu wanapumzika na wake zao, watu wanatulizana. Mtu amefanya kazi usiku, baada dhuhuri anaenda kulala. Kwa hivyo saa 8 baada dhuhuri nenda ukale, utoke kwa watu, waachie space yao. Allah anasema wakati huo ni wakati wa kutuliza. Kisha anasema wa min ba'di salati al-isha, na baada salati al-isha, usiende kwa mtu baada ya salati al-isha. Allah amekataza kwenda kutembelea watu baada al-isha. Usiende kwa watu baada al-isha. Watu wakati huo wamesha swali isha, na ndio maana swala ya isha inakuwa na qiraa fupi. Tunaweza kusali sabihisma wal asr, anas fataran takijama wan nazi'at, takisilisha nas wan nazi'at. Watu wamechoka, wametoka kazini. Kwa hivyo inakuwa ni fupi, watu wanakwenda majumbani, mtu mwenye kula anakula. Usiende kwa mtu kwa wakati tatu, baada al-fajr, na wakati wakati gani? Wa dhuhur.
Wakati watu wanalala qailula na baada al-isha. Hii ndiyo sheria ya dini. Allah ameiweka katika sheria hii iwe ni yenye hikma na busara kwa watu wenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah atujalie min alladhina yastami'una qawlan fayattabi'una ahsana. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Barakallahu li wa lakum fil qur'anil azim wa nafa'ni wa iyyakum min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. قال الله تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين منهم أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله تعالى عنهم. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ربنا افرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال. اللهم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.